Hayo yamesemwa na Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Henry Mchamungu, wakati wa homilia yake katika adhimisho la Misa Takatifu ya Dominika ya 5 ya Kwaresma iliyofanyika katika parokia Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach jimboni humo.
Kwa nguvu yake mwenyewe mtu huyu sio rahisi aache kile ambacho anakiona kwamba ni chema, akirudie kile ambacho kilimshinda. Kwa nguvu zake haiwezekani, ni kwa uwezo wa Mungu tu, kwamba huyu mtu aone kwamba hapana, ninachofanya hakipendezi mbele ya Mungu, ninaishi katika dhambi, ngoja niache dhambi nimrudie Mungu.
Askofu Mchamungu amewasa waamini waepuke kudhani kwamba kwa nguvu zao wenyewe wanaweza kufanya kitu, bali wamshirikishe Kristu ili awasaidie.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kuna maisha ambayo tunaishi ambayo ni vilema. Kila mtu ana kilema chake. Au mtu ambaye kwa mfano amekuwa ni mtu ambaye ni mlevi kwa miaka mingi, ndio maisha yake alivyo, ndivyo alivyozoea. Kwa nguvu zake si rahisi kuachana na hali hiyo, mpaka neema ya Mungu imjie mtu huyu ndio aondokane na hali ile. Kwa ndugu zangu wapendwa, wengi wapo katika vilema na huwezi kutoka humu kuachana na kilema alichonacho mpaka nguvu ya nchi. Kama vile hawa waliopo katika makaburi hawawezi kwa wenyewe kutoka mle, hawawezi kwa wenyewe kujipatia uzima tena, mpaka Mwenyezi Roho wa Mungu awatie uzima watoke humo.
Askofu Mchamungu amewasisitiza Wakristo kuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma kuwa wanyenyekevu pamoja na wenye kuomba toba. Kwa upande wake, paroko wa parokia hiyo Padri Ladislaus Kapinda amemshukuru Askofu Msaidizi Mchamungu kwa kufika parokiani hapo na kuadhimisha misa hiyo takatifu.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunapoendelea kukushukuru na kufurahi pamoja nawe kwa ujio wako siku ya leo, na basi kama alivyosema mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei parokia juu ya utayari wetu ambao tunaonesha kutambua kazi kubwa ambayo kamati tendaji iliyopita iliweza kuifanya, na pamoja na kuwapongeza, basi leo kwa baraka yako ya ujio wako wanapata bahati kubwa ya kuendelea kuonja kuthamini kwetu juhudi zao na majitoleo yao kwa zawadi hizi ambazo tunakuomba sasa uweze kuwakabidhi.
Naye mwenyekiti wa parokia hiyo Juliana Palangio amemshukuru Askofu Mchamungu huku akimwomba kuendelea kuwatembelea mara kwa mara ili kuwapatia hamasa hasa katika kazi ya ujenzi wa kanisa wanaoendelea nayo parokiani hapo.
Hadi sasa kipaumbele chetu ni kumalizia ujenzi wa minara ili fundi wa kuezeka amalizie kazi yake. Tunaamini kwa ujio wako leo hii, waumini wa Mtakatifu Thomas More watapata hamasa mpya ya kumtolea Mungu majitoleo ya kutosha kumalizia kazi hii iliyoko mbele yetu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Baba Askofu, ututembelee mara kwa mara ili kututia moyo katika kazi hii ya kuijenga kanisa la Mungu. Mhashamu Baba Askofu, tuna maombi mawili kwako kwa siku ya leo. Ombi la kwanza, tunakuomba Mhashamu Baba Askofu, kwa heshima kubwa uweze kutoa tuzo kwa kamati tendaji waliomaliza muda wao kwa kazi yao njema. Wamefanya kazi kubwa walipopokea kijiti hiki katika kipindi chao, walipokea wakati floor tu ya juu ilikuwa imewekwa, wameweza kufikisha jengo lilipofikia hadi kuwezeka. Tuwapongeze sana.
Mary Yuda, habari za kanisa.